Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin, amma ba'd. Ndugu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hii ni wakati wangu na mimi ya kuizungumzia watu hawa wawili, Muhammad na Yesu, ambao wazungu wanasema Jesus, na kwenye Qur'ani tunaambiwa yule ni Masihi Isa mwana wa Maryam. Leo tunataka kuangalia hawa wawili wako vipi, Muhammad na Yesu. Ni tofauti, ni watu wawili tofauti ama dini yao ilikuwa moja? Na kama dini yao ilikuwa moja, wapi walikuwa wanaswalia? Wapi walikuwa wanafanya ibada? Na Mungu wao alikuwa wangapi? Tunataka kujua. Kwanza tuanze kwa Muhammad. Huyu Muhammad ni nani? Msomaji
Nipo tati mwalimu.
anisomee Qur'ani 48:29 Qur'an.
Qur'ani 48:29 mwalimu wangu.
29.
Hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake mwalimu wangu, na nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Safi.
Kitabu hazina shaka ndani yake.
Ehe.
Mwalimu, aya inaendelea kusema, inasemeka hivi: Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Muhammad, tunaambiwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi hiyo ni maneno inayotoka kwenye Qur'ani, inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, hakuna shaka. Tuende kwa Yesu na yeye. Je, na Yesu ana utume? Nisomee Waebrania 3:1.
Waibrania 3:1.
Ehe.
Waibrania 3:1 mwalimu wangu, hiki kitabu cha Biblia.
Inasemaje? Lia.
Haya inaendelea kusema Waibrania 3:1.
Inasemaje? Moja.
Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mito wa mbinguni, mtafakarini sana mtumwe kuhani mkuu mwongamo yetu Yesu.
Safi. Ehe. Nani? Ehe. Wa nani? Nani? Yesu. Na Biblia inasema Yesu ni mtume. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu ni mtume na Qur'ani inasema Yesu ni mtume. Kwa hiyo hapa tunaona wote wawili sifa yao ni moja. Tuangalie, je, wapi walikuwa wanafanyia ibada ama Mungu yao alikuwa nani? Ni Mungu wao alikuwa wangapi? Nisomee Qur'ani sura 112 aya ya kwanza.
Qurani 112 aya ya kwanza mwalimu wangu inasomeka hivi: na hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake, na nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje? Safi.
Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, sema, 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 hakika Mwenyezi Mungu,
Inasemaje? Sema ehe. Sema ehe. Sema. Subiri. Kwa hiyo Muhammad anaambiwa sema wewe Muhammad, hakika Mwenyezi Mungu ehe.
hakika Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Ehe. Ehe. Bas Muhammad anaambiwa hakika Mwenyezi Mungu, wewe Muhammad, na waambie watu Mwenyezi Mungu ni mmoja. Je, tuangalie na Yesu ameamrishwa nini? Ameamrishwa awaambie watu Mungu ni wangapi? Yohana 17:3.
Yohana 17:3, kitabu cha Biblia.
3. Leo tunataka kuwafundisha watu
Yani mchuzi mixi.
mchuzi mix.
Umesema mwalimu wangu aya ngapi?
17:3.
17:3, kitabu cha Biblia.
Lia.
Aya inasema, na uzima wa milele ndio huu, na wakujua wewe Mungu wa pekee wa ukweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyomtuma.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Safi. Rudia tena. Ehe. Bas. Kwa hiyo na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee. Kwa hiyo Mungu wa pekee ni mmoja tu, hana baba, hana mwana, wala hana mshirika yoyote. Na Yesu Kristo alitumwa na Mungu. Kwa hiyo Yesu katumwa na Mungu na Muhammad katumwa na Mungu. Tuangalie sasa hawa wawili walikuwa wanafanya ibada wapi? Tuende kwa Muhammad. Tunaanza kwa Muhammad. Nisomee Qur'ani 17:1.
Qur'ani 17:1.
Moja.
Qur'ani 17 aya ya kwanza mwalimu wangu inasomeka hivi: Utukufu ni wake yeye ambaye,
Inasemaje? Subiri, subiri. Utukufu ni wake. Ehe.
utukufu ni wake yeye ambaye aliyempeleka mja wake usiku mmoja tu
Ni wake. Unaona tunaambiwa Allah utukufu ni wake ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu
Kutoka misikiti mtukufu wa Maka
Kutoka msikiti mtukufu wa Makka
mpaka misikiti wa mbali.
mpaka msikiti wa mbali. Basi Muhammad kapelekwa msikiti wa Maka mpaka msikiti wa mbali. Muhammad kaingia msikitini. Kwa hiyo tunaambiwa hapa Muhammad kaingia msikitini, Allah ndo kampeleka msikitini. Je, tuangalie na Yesu, wewe ulikuwa unaenda wapi? Ama ulikuwa unaswali wapi? Ulikuwa unafundisha wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka, kitabu cha Biblia inasemeka hivi mwalimu wangu.
Lia inasemaje? Safi.
Luka 4:16 inasemeka hivi.
4:16 inasemaje?
Luka 4:16 mwalimu wangu, nitatoa chap chap mwalimu wangu, lakini haya inaendelea kusema, akaenda Nazareti hapo alipopelelewa, na siku ya
Fanya haraka na inasemaje? Tutoe mafundisho haraka. Akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato awapi?
Sabato akaingia katika sinagogi.
Aliingia katika sinagogi. Tuambie sinagogi ni nini?
Biblia nyuma inasema yani sinagogi maana yake ni nini?
Nyuma ya Biblia maneno magumu tunatafsiriwa kule.
Sinagogi
Maana yake ni nini?
maana yake misikiti.
Ni nini? Tunaambiwa kwa hiyo sinagogi ni msikiti, na Yesu kaingia katika sinagogi ambayo ni msikiti. Kwa hiyo yoyote anaoingia msikitini, mwenyewe umekaa unaniangalia hapo, ujue kwamba uanze tu mwenyewe ufikirie, mwenye akiingia msikitini anakuwa nani na mwenye akiingia kanisani anakuwa nani. Kwa kuwa Yesu kaingia msikitini, basi na yeye ni shehe, alikuwa anafundisha msikitini. Tuangalie sasa hawa wawili tena, bado dini yao ilikuwa dini gani? Kwanza tuangalie kama ilikuwa Uislamu. Uislamu ni nini kwanza tujue. Nisomee Qur'ani 22 aya 78 haraka.
20 Kitabu cha utukufu 22 aya ya ngapi mwalimu wangu?
Aya 78 Qur'ani
22 aya 78 mwalimu wangu.
inasema
Yani hiki kitabu cha Qur'ani ni kiboko ya Wakristo, yani mwalimu wangu ni kiboko wa Kristo yani.
ni kiboko kwa Wakristo, yani inawacharaza wakisikia tu Qur'ani wanatetemeka kama wameshikwa na masa.
20 ngapi mwalimu wangu?
22:78
22:78 mwalimu wangu, inasomeka hivi: enyi
inasemaje? Alisomea Qur'ani 22:78
hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake, na nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mingi wa rehema, Mwenyezi mingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje? Mwenye safi anasemaje?
Mwenyezi Mungu anasema, ipigianeni dini ya Mwenyezi Mungu
Ipigianeni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahiki
kama inavyostahiki
kupigianeni, kupiganiwa. Yeye amekuchagueni
Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua sisi
muwe umma wa ulio bora,
tuwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala wallah Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuweka juu yetu mambo mazito.
Nayo dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yetu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala alituita Uislamu
alikuiteni Uislamu tangu katika vitabu vya zamani.
tangu katika vitabu vya zamani.
Ufafanuzi wake inasema
Uislamu ufafanuzi wake tunataka kujua.
Uislamu, ufafanuzi wake mwalimu wangu inasema
Unasemaje?
Uislamu maana yake
Uislamu
Uislamu ni unyenyekevu.
Uislamu ni unyenyekevu. Uislamu ni unyenyekevu. Ukimwona mtu yoyote anasema mimi ni Muislamu, anamaanisha yeye ni mnyenyekevu. Tuende kwenye Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa nani? Nisomee Qur'ani 27:91.
27 ndani ya Qur'ani tu.
Tuone Muhammad alikuwa wa dini gani, ama alikuwa mnyenyekevu ama hakuwa. Tuone.
27, si ndio?
91 Quran Al-Karim, kitabu kitukufu.
27.
Unapoanza ndio inakuambia hii kitabu unakisoma hakina shaka ndani yake.
Kimeshinda kitabu chote cha duniani. Dunia inasemaje?
Inaendelea kusema 2791 Al-Qur'ani.
Al-Karim,
Nitaanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bila shaka nimeamrisha ni mwabudu Mola wa mji huu wa Maka ambaye amenitukuza, na ni vyake tu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu vitu vyote, na nimeamrishwa niwe miongoni mwa Uislamu,
Safi safi, na vyake tu ni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mwa nani? Waislamu.
yani wenye kunyenyekea.
Basi Muhammad anasema nimeamrishwa niwe miongoni mwa Waislamu, yani wenye kunyenyekea. Sasa tuende kwa Yesu. Yesu, ulikuwa wewe wa dini gani? Qur'ani inatuambia Uislamu ni unyenyekevu. Tuende kwa Yesu tuangalie alikuwa nani. 11:29 Yohana. Mathayo.
Mathayo, si ndio? 11 ngapi mwalimu?
29 Mathayo.
11:29 kitabu cha Biblia.
Biblia 11:29.
11:29 mwalimu wangu inasomeka. 11:29 mwalimu wangu inasomeka hivi.
Inasemaje?
29, si ndio? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Safi. Nani? Nani? Ni na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na Muislamu wa moyoni. Kwa hiyo Yesu ni Muislamu. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo ama Waislamu wote wanatakiwa wamkubali Yesu Kristo kwamba yeye ni Muislamu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Waumini sifa yao ni sifa gani? Nisomee Qur'ani ya sura ya pili aya 285. Nisomee, tuangalie kwanza sifa ya Waislamu ni sifa gani? Tunaruhusiwa kuwakataa manabii ama tunaruhusiwa kuwakubali manabii?
Haya mwalimu wangu, umesema aya ngapi?
Nisomee aya 285.
Aya 285 kitabu cha Qur'ani. Hiki kitabu isiyokuwa shaka ndani yake.
Inasemaje?
Mwalimu wangu, Mwenyezi Mungu mtukufu.
Na ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Na Mwenyezi Mungu anasema, mwalimu wangu, mtume ameamini yaliyoteremsha kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wamemwamini hayo
Anasemaje? Mtume ameamini. Na Waislamu pia wameamini.
wote wameamini Mwenyezi Mungu
Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume
Subiri, nafundisha vitabu ni vingapi? Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Endelea.
na vitabu vyake na mitume yake na Waislamu na mtume wao kusema hatutafautishi baina yoyote katika mitume yake
Na vitabu vyake na mitume wake, nawe na Waislamu na mtume wao kusema katika mitume wa Allah
wote tumewaamini, na husema
wote tumewaamini na tunasema
tumesikia na tumetii.
tumesikia na tumekubali. Kwa hiyo Waislamu wanasikia na wanakubali. Kwa hiyo sisi Waislamu tumekubali kwamba Yesu ni mtume na Muhammad ni mtume na wote wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dini yao ilikuwa Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.